Harakati za mpango wa kubuni chama kimoja kutoka chama ama kutoka kwa muungano wa Kenya Kwanza zimeanza rasmi kwa maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi tayari amedokeza kuwa kuna mazungumzo ambayo yanayoendelea baina ya vinara wa vyama tanzu katika Kenya Kwanza. Anavyoarifu mwanahabari Jeff Kirui, hatua hiyo tayari inaibua tumbo joto licha ya kuwa wahusika wakuu wanasema mipango kabambe itawekwa ili kuzuia nyufa kuibuka.
Wanasema safari ya mbali huanza kwa hatua moja, na tayari mipango ya uchaguzi mkuu imeng'oa nanga. Muungano wa Rais William Ruto wa Kenya Kwanza ukianzisha mchakato wa kuunganisha vyama tanzu kubuni chama kimoja ilmradi kusalia mamlakani.
Tunazungumza, kuna majadiliano ya merger. Okay? Sheria ya vyama, Political Parties Act, inakubali political merger.
Chama cha UDA kimechukua usukani kwenye mipango hiyo ya ushawishi kikitumai kuwarai wenzao ndani ya muungano wa Kenya Kwanza kubuni chama kimoja.
And as a party, we have said our dream is to have a monolithic party which is going to outlive its current leadership, is to have a party which is founded on ideologies, is to have a party which has got the vision of the country at heart. And therefore, we want to throw into the dustbin the idea of people just coming up with political parties as vehicles to get into government.
Msukumo wa sasa ukisawiji ule wa mwaka 2016 wakati vyama tanzu vya muungano wa Jubilee vilivunjwa, kikiwemo chama cha TNA kilichokuwa cha rais wakati huo Uhuru Kenyatta na cha naibu wake zama hizo William Ruto cha URP, na kubuni chama kimoja cha Jubilee kilichotumika kutoa uongozi kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Hata hivyo, kwa muungano wa Kenya Kwanza, baadhi ya vyama husika vinachelea kuchukua mkondo huo kwa kuhofia kupoteza usemi ndani ya muungano. Hoja kuu inayowakabili sasa ikiwa kuvunja vyama vyao na kujiunga na chama cha UDA kilicho na umaarufu mkubwa kulingana na idadi ya waliochaguliwa, au kuvunja vyama vyote na kuanza upya kubuni chama kingine.
When you hear the ANC, our ANC counterparts offering a suggestion on having a merger as opposed to dissolving their party and joining us, we come with an open mind. We say, okay, can we now advance that talk? But our suggestion is, is it possible that we already have a strong party in the name of UDA? Why should we dissolve a strong party in the name of UDA to start another party, to start selling another brand? So these are some of the things that we shall be putting on the weighing scale.
Kwa mujibu wa wadadisi wa masuala ya siasa, mkondo huu wa kuunganika kwa vyama unatishia kuzua mkwaruzano na mvutano wa kupigania nafasi chamani.
It is never good when parties merge into one unit. Believe you me, we're going to have factions. And
Is it in the interest of William Ruto that these parties fold? And from a very neutral political analysis, I will tell you no. Because when you fold Ford Kenya, for example, you are rendering Honorable Moses Wetangula almost irrelevant in the politics of Western Kenya, and particularly the politics of Bungoma and Trans Nzoia.
Kwa vyovyote vile, vinara wa vyama husika wanakabiliwa na kibarua kigumu kuzuia mgawanyiko utakaoambatana na hatua hiyo ya kuunganisha vyama hivi.
Wengi walifikiri wakati tulileta earthquake kwamba tumepotea. Ni sisi ndio tumeunda serikali. Kwa hivyo nikiambia watu kwamba ANC ina mazungumzo ya merger, msifikiri ni kitu kidogo. Tunalenga mbele.